Na tajiri wa vyote ni Mungu. Sina cha kuwapa chochote, lakini nategemea Mungu ndio tajiri wa yote, atazidi kuwaziririsha, kuwapa mengi mengi mengi.
Yangu yote nitakuabudu, maana ulotenda yamenishangaza.
Wache. Yamenishangaza.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Wache.
Maisha yangu yote nitakuabudu, maana ulotenda yamenishangaza.
Wa. We. We.
Maisha yangu yote nitakuabudu, maana ulotenda yamenishangaza.
Wache. Yamenishangaza kwa kweli.
Umetengeneza njia pale pasipo na njia, tena bila malipo Bwana.
Njia hiyo bila malipo kabisa. Bwana. E bana, hey.
Umetengeneza njia pale pasipo na njia, tena bila malipo Bwana.
Tuendelee. Wache. Bwana, Bwana. Pause kidogo sasa, tuendelee na moja kwa moja na Sifa Modei pamoja na Bibi Martha kama unavyomuona hapa amesema kwamba anataka aweze kuzungumza na sisi, na sisi pia tunataka tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na wimbo wao. Sasa hivi umepokelewa kwa moyo mmoja kabisa na unaenda viral sana, labda kwa kitu ambacho labda tunataka tuweze kuzungumza na Sifa Modei kulingana na akaunti yake ya Sifa Modei imeenda viral sana sasa hivi inaangaliziwa kweli kweli. Ngoja tuanze na Sifa Modei alafu tutamaliza na bibi. Habari yako dada?
Nzuri, tunashukuru Mungu
Kwema kabisa. Naona Mungu anasaidia.
kabisa kabisa.
Ya, vipi labda maendeleo ya familia?
Hatujambo, Mungu ni mwema, tuko salama.
Mpo freshi kabisa. Aise, vipi labda maendeleo ya wiki jana ambayo ilikuwa ni Jumapili? Zile challenge zako za mtandaoni kila siku. Ulifanikiwa kupita na moja?
Nashukuru Mungu ni mwaminifu.
Ndio.
Taratibu.
Hivi kuna mtu ambaye huwa anakuandalia zile somo?
Hamna. Nakuwa naandaa mimi. Lakini pia ikiwa kuna sehemu ambayo mimi sikuelewa vizuri, kuna msaada ambao naomba sehemu.
Ndo kwa Mwalimu Sadi huko.
Kuna wakati Sadi TV ananisaidia kabisa. Ya.
Sadi TV anaitoga Siri ni Yesu.
Siri ni Yesu.
Napenda sana hilo jina, lakini hilo jina lilikuwa la babu yangu.
Siri ni Yesu.
Babu yangu, siri ni Yesu.
Mungu. Siamini.
Vipi labda kielimu? Labda ulishia darasa la ngapi? Maana kitu unachokiandaa ni kitu kikubwa sana.
Mimi sikusoma sana. Sikusoma sana, kifupi niseme hivyo.
Kama ulishia darasa la ngapi? Au ni siri yako?
Ni siri yangu.
Ni siri yako. Sawa. Kuna tetesi ambazo zinaendelea kwamba kuna mtu ambaye anaweza kawatoa hapa na kwenda kucheza aidha kutoa wimbo nje hapa. Labda unajipangaje kuhusiana na swala kama hili?
Kwanza mimi nashukuru Mungu kwa hiyo nafasi, na kuhusu kujipanga, yani nipo tayari muda wowote, yani najiandaa muda wowote. Yani hivyo tu.
Unatarajia kuimba nyimbo ngapi na bibi?
Yani sina idadi.
Hauna idadi?
Sina idadi kabisa, natarajia kuimba tu wimbo mmoja au mbili. Natarajia kuendelea na huduma mpaka dakika ya mwisho.
Kwa hiyo baada ya hichi kigongo ambacho kimetoka, kuna kingine?
Ndiyo, Mungu amesaidia.
Unawaambia nini watazamaji ambao wanakutazama, labda wawe tayari kukusubiria kwa uandaaji wa nyimbo nyingine?
Ndiyo, na wapenda kwanza, Mungu awabariki na waombea afya njema.
Ndiyo.
Lakini pia kutoka kazi hii kuna kazi nyingine ambayo tayari ipo studio. Kwa hiyo wakae tu tayari kupokea kama ambavyo walivyoweza kupokea hii hapa.
Wimbo wako umepokelewa kwa uzuri kabisa. Sasa hivi inazidi hata nyimbo zingine za hapa kwetu.
Ndio.
Kwa upande wako unajisikiaje kwanza kuhusiana na zile viewers ambazo zipo sasa hivi?
Ni Mungu amefanya kwa kweli. Ya, na najivunia sana Sadi TV. Ya, najivunia sana maana unajua Mungu huwa anafanya mambo kupitia wanadamu. Kwa hiyo nashindwa hata kueleza, ya nashindwa hata kueleza, ni mengi.
Kwa uliona kwamba kwa bibi kuna nyota fulani hivi nikiitumia angalau na mimi nitatoboa eh?
Bibi unajua ana uvuvio fulani, maana kwanza umri wake. Hicho ni kitu ambacho kimeshawishi watu sana na hicho ndo kinawabariki watu. Bibi kama na huyu bado amesimama kwenye huduma. Sasa hicho kinafanya watu wengi sana kufarijika na huduma ambayo bibi amefanya. Na sasa kupitia bibi nimeweza kujivunia kuelekea pamoja na yeye kwa hii huduma ili injili iweze kuwafikia watu wengi sana, maana yeye ana watu wengi sana ambao tayari wanamfuatilia.
Na kupitia Sadi TV pia wanamfuatilia.
Sasa bibi angelijulikanaje bila Sadi TV?
Sasa unajua kwamba unaimba na msanii wetu lakini.
Hata na mimi pia ni msanii wenu.
Hadi bibi anacheka.
Bibi anakuwa star wa Sadi TV.
Sasa hivi ni msanii wetu. Na msanii wetu ambaye ni bibi ameweza kuonyesha kitu kwamba yeye anaweza. Unaona, maana ukija ukiangalia watu wanamdharau, lakini kwa kipaji ambacho yupo nacho kwa kweli Mungu anatenda.
Amen.
Sasa labda kwenye kutembea tembea haujawahi kukutana na comment yoyote labda kukuvunja moyo kuhusiana na bibi, labda achana na bibi bana, anakuvunjia heshima, anakupunguzia labda hichi. Haujawahi kukutana na comment kama hizo?
Mimi bado sijawahi kukutana na comment kama hiyo, ila watu wanazidi kutubariki, yani wanazidi kutubariki na sisi tunawabariki. Maana wanasema kitu ambacho mnachokifanya ni kikubwa na tunajivunia sana. Kuna watu ambao wananiambia sio rahisi binti kuwa kama wewe, kuwa hivyo ulivyo.
Ndiyo.
Na si rahisi bibi kama yule kuwa hivi alivyo. Sasa
Kuna siri gani sasa kati yenu nyewe wawili? Au ndo ile basi tuachane na hayo. Maana nitaka nizungumze kitu lakini nimeona niachane nayo. Sifa Modei, sasa hivi ni mtu ambaye una jina hadi sasa hivi. Unawazidi hata wasanii wengine ambao wanachipuka. Hata waimba gospel kuna ambao baadhi unawazidi, maana unajitegemea na kuna wengine ambao hawajitegemei. Kuhusiana na maisha ya ndoa, labda tunatarajia ndoa lini?
Mimi ukiniuliza swala la ndoa ni ngumu sana kulielezea.
Kwa sababu gani?
Kwanza mimi ni vile tu mara nyingi sipendi kuongea sana maisha yangu. Ni Mungu anajua yote, ila unajua siwezi nikaambia watu naingia kwenye ndoa lini. Siwezi kuambia watu.
Maana kuna mtu ambaye yupo nyuma ya pazia, lazima kuwe na mtu.
Mimi ndoa yangu itakuwa ni surprise.
Surprise.
Ila siwezi nikamwambia watu eti ndoa yangu ni mwezi fulani, mwaka fulani, hapana.
Ila mahusiano yapo.
Niseme mahusiano yapo.
Unaweza kumtaja jina kidogo?
Hapana.
Kwa sababu gani? Hadi bibi anakataa. Wewe unajua siri yake bibi, eh? Unajua siri yake?
Lazima akatae. Unajua sisi tunapitia changamoto nyingi sana. Na ndio maana nimekuambia sikutaka sana kueleza kuhusu maisha yangu.
Ndio.
Mara nyingi wasipendi sana kuelezea kuhusu maisha yangu, maana kuhusu mahusiano na changamoto, na changamoto kubwa sana ambayo siwezi nikaeleza mbele ya watu.
Ndio.
Ila naamini Mungu ni mwaminifu. Yeah.
Atatenda maajabu siku moja.
Atafanya kwa wakati.
Sawa. Na la mwisho ni kuhusiana na video yako. Tutarajie itatoka lini? Maana maandalizi kama nayoyaona yanayoandaliwa na Sadi TV pamoja na viongozi ambao wanatusaidia kutusapoti. Labda tutarajie video itatoka lini?
Sawa, yani mimi siwezi nikasema kwamba video yetu itachukua muda. Video yetu tuiangalizie kwa wiki mbili. Hapa katikati tuna matokeo tu ambayo tutaambia watu. Ila tuko kwenye mchakato sasa hivi na tunajiandaa.
Hizo siku 14 mbona mbali sana hivi?
Yeah, inategemeana na kazi jinsi gani itakavyofanyika.
Ndio.
Baada ya hii video bana, mimi nataka yani, baada ya huu wimbo nataka uendelee kabisa, uendelee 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 kama yani kama video 3 4 5 6 hivi Sawa.
mpaka kuendelea zaidi.
Basi naona tumemaliza kwanza na wewe, ngoja nirudi kwa bibi niweze kumuuliza na yeye anaendeleaje na labda kwa upande wake ana kitu gani cha kuweza kutuambia. Bibi, shikamoo.
Marhaba.
Naona umepoa sana, unaumwa?
Mimi naumwa kwanza ni hivi sijakunywa vidonge makomplime ngali mnyumba hivi. Sijakula.
Shida ni nini ambayo inakusumbua?
Ni mwili tu wote uko nauma. Mwili unauma wote, viungo naweza sema viungo vyote viko dhaifu.
Viko dhaifu. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna dawa ambazo unatumia.
Ziko ndani.
Na baada kabla hata hujatumia, lakini tuulize kwanza, maana kuna wazee wetu wenyewe mnapenda kutumia dawa ikiwa bado hamjatumia chakula. Ushatumia chakula?
Bado sijatumia chakula na bado sijatumia makomplime yote bingali ndani.
Kwa nini hujatumia chakula?
Nilikuwa bado sijaenda kuemea.
Ulikuwa bado hujaenda kuemea. Lakini una chakula ndani?
Na chakula ndani.
Unga unao?
Niko na unga ule wa mahindi, lakini shile ule wa mahindi na kula unga wa muhogo ndio bado sijaenda kutafuta. Na bukauzu bupo ndani. Bukauzu ule bundaga.
Unawaambia nini ambao wanakutazama hapa Sadi TV, mashabiki zako labda?
Mjugo wangu yuko hapo, alikuwa hapa asubuhi, aisharudi nyumbani.
Aisharudi nyumbani? Umebaki peke yako?
Baba Ichilo Mosa ndio alikuwa hapa, ule mjugo wangu mkubwa. Na ule mwingine mdogo ndio anabebwa hivi hivi kwa hii mambo yake ya kiulimwengu ya bwanga. Yaani tuseme sawa ni kusema kama anchape. Byake vya anchape kule kwa mama Seti.
Kwa mama Seti.
Ndio kwenye anakaa. Ule mjukuu mdogo.
Mama Seti ndo sasa hivi anakaa naye.
Ndio anakaa sema ndio mkubwa wao wa mfumo.
Wewe unajisikiaje sasa mjukuu wako ambao ulikuwa ukiishi naye hapa amehamia kule kwa sababu ya dawa za kienyeji?
Sasa namshauria anachoka, nitafanyaje? Nitamuua. Nishamshauria nishachoka. Walisema hivi wataalamu. Ashofunzwa na wazazi atafunzwa na dunia. Dunia yenyewe ndio litamfunza huku kwenye iko kwa mama Seti.
I say. Sawa, eti kwamba dunia itakufunza lakini sasa
itamfunza. Juu mimi mzazi nashuhuria, namshauria nachoka. Sasa baadaye dunia itamfunza yeye.
Aiza, kwani kipindi hicho ambacho alikuwa anaishi hapa alikuwa anaingia kwenye kanisa gani?
Ana kanisa, ni bila alianja tu kuanja anaisha kuwa mtu garso wa kuonekana, akaanja hivi vyake vya bufumu hivyo hivyo. Siaona anaingia hata kanisa moja.
Hata moja. Mimi nikafikiri labda alikuwa anaingia kwenye kanisa, labda utumie viongozi kwenda kuongea naye. Oh,
basi kanisa.
I say. Kwa hiyo ina maana kwamba hata ukimshauri hakusikii chochote.
Asikie ta. Ta neno moja basi.
Hivi ushawahi kufika kule kwa Mama Seti na kumwambia?
Nilishafika. Nishafika huko turu mbili.
Mama Seti akakwambiaje labda?
Mimi kila safari, kila turu naenda simkute Mama Seti. Nakuta yeye na wengine papa wengine mfumo wao, namwambia ule mfumo mwingine papa mwanaume. Hii turu zote mbili hizi. Niko na kutakuta ule mwanaume mwingine papa wabo mfumo mkubwa.
Kwa hiyo haujawahi kumwachia taarifa kwamba mimi namhitaji mjukuu wangu ili aanze kunisaidia chochote?
Vyote jameni, niliisha sema nikachoka, yani na mimi natoa roho.
Pole sana.
Nilishasema nachoka kwa kumshauria. Yani sijue niseme nini sasa. Nikaseme nini?
Sawa, turudi kwenye wimbo wako ambao umeweza kutoa siku hizi hapa. Hivi upo nao kwenye simu yako?
Huu wimbo tayari umeshaingia.
Upo kwenye simu yako?
Unaishaingia tayari.
Hivi unajua kuitumia simu yako vizuri?
Naitumia.
Basi naomba uweze kuifungua. Ya watazamaji bana, nataka bibi afungue simu yake na kuweza kuweka nyimbo. Unaona aweze kuweka nyimbo ambayo ipo viral hadi sasa hivi.
Umeweka password?
Sifa Modei. Ndio hii hapa.
Ndio hapo.
Kwa hiyo ndio nyimbo ambayo
Unagusia hapo hapa katikati. Hivyo.
Kwa hiyo ameiweka hadi kwenye alarm bana. Yaani ukimpigia tu simu bibi unamsikia kwanza sauti yake. Anaisikia sauti yake mwenyewe.
Bibi amebariki sana. Sema tu uzee umeenda.
Kumbe anajua kuchezea simu. Basi ngoja tu. Unaona eh? Anajua kuchezea simu bana. Unaona? Mtoto wa 2000 huyu hapa, bibi yangu. Kitoto cha 2000. Unaona? Unaona kilivyo nawiri? Unaona? Amenawiri. Basi sawa. Sifa Modei, tumeshukuru sana kwanza kwa muda wako na kuweza kuzungumza na bibi kuhusiana na wimbo wenu.
Amen.
Na kwa mapokezi ambao wimbo wako umeweza kupokelewa kweli, Mungu ametenda.
Kabisa.
Yaani uendelee kuwa na moyo kama huo. Sasa una kitu gani cha kuweza kuzungumza cha mwisho kuhusiana na mashabiki ambao wanawatazama hapa Sadi TV pamoja na kwenye platform zako za Sifa Modei?
Okay, sawa. Mashabiki sisi tunawapenda. Ni maombi yetu kwa Mungu kuwaombea. Lakini tunaomba mzidi kutusapoti, msiishie hapa. Na tuko kwenye mchakato wa video. Muwe tayari kupokea video kama mlivyopokea audio. Lakini pia msiishie tu hapo, muendelee kutusapoti kwa kazi zingine ambazo tutakwenda kuzipandisha. Hii ni huduma, haiwezi kaenda bila nyinyi. Hivyo naweza nikawaambia tu hivyo tu.
Ndio.
Lakini kwa yote ambaye anajisikia kunisapoti ili kuendelea na huduma, atanitafuta kwa namba 07 67 30 6687.
Asante.
Ukinipigia kawaida napatikana, lakini pia WhatsApp napatikana.
Asante sana. Bana bibi, tumalize na wewe sasa. Nataka uweze kuwaombea aidha kuwapa baraka zako kwa wale ambao wanakusaidia chochote kitu, aidha kulingana kwanza na mkutano huu hapa unaenda kukaribia. Umejipangaje kwanza bibi kuhusiana na mkutano?
Mimi shajipanga vizuri kwa ajili ya hiyo sasa hivi huku mwilini. Lakini natumainia Mungu tu atanishindia.
Ndio.
Naona kama sura inajulisha kama inaweza imba. Kwa uwezo wa Mungu tu sio ufundi wa mwanadamu.
kabisa, Amen.
Basi waombee, aidha utuombee kwanza sisi sote ambao tupo hapa pamoja na ambao huwa wanakusaidia chochote kitu. Maana kupitia wao labda unaweza kupata msaada mwingine wa dawa pamoja na unga na vinginevyo.
Mimi naanzia na nyinyi wapokezi mnaopokea hivi vitu vyote vinaotoka napokea. Mungu awape roho mema, Mungu awajalie mema, Mungu awabariki. Sasa kilicho muhimu mfate mwikali katika neno la Mungu. Hiyo nayo ndio naiona iko sawa. Sasa wanaotuma vitu wamama wapo katika minji mbalimbali. Yesu mahali walipo pangoni, kulala kwao, kuamka kwao, Mungu awe kingo. Mungu awe kingo lao mahali popote waendapo. Mahali popote waendapo kwenye kazini, Mungu awatangulie miguu yake, yani hatua za Mungu ziwatangulieni na wafati nyuma.
Amen.
Kwenda na kurudi iwe hiyo. Ndio nawaombea baraka tele, na tajiri wa vyote ni Mungu. Sina cha kuwapa chochote, lakini nategemea Mungu ndio tajiri wa yote, atazidi kuwaziririsha, kuwapa mengi mengi mengi. Kwa Yesu Kristo ndio natamka hiyo. Amen.
Amen.
Amina. Bana, bibi amesema sana na Sifa Modei pia amezungumza vya kutosha. Na kilicho na mwanzo huwa kikosi mwisho.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.